Ni habari kwanza.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Habari Kwanza. Leo hii tupo maeneo ya Kihesa mkoani Iringa, ambapo tutapata nafasi ya kupiga stori na baadhi ya watu raia mbalimbali, wanafunzi, wanachuo ambao watajibu swali letu kwenye majibu ya kuchekesha. Swali letu ni je, protini imesababishaje ama imeleta athari gani kwenye vita ya Ukraine? Tutapata majibu ya kuchekesha kutoka kwa watu mbalimbali, wanafunzi, wanachuo pamoja na raia mbalimbali, mabodaboda pamoja na wafanyabiashara wengi ambao tutapata nafasi ya kuzungumza nao. Jina langu ni Wahabi Rajab, nyuma ya kamera yupo Masuza TZ ambaye atashuti mzigo mzima. Oa ni aje mwanangu? Oa kama kawa.
Shwari bigi, eh?
Oa mwanangu, unaitwa nani?
Nimetulia babake. Naitwa Tembo mtu mzito.
Tembo mtu mzito. Oa na swali fulani la kizushi la kuuliza.
Ndio, nakusikiliza.
Oa mwanangu, protini imeleta athari gani kwenye vita ya Ukraine?
Protini?
Imeleta athari gani kwenye vita ya Ukraine?
Kwa kweli blaza, inaleta changamoto kidogo.
Kinoma.
Kinoma sana tena pia mojawapo mafuta kupanda bei.
Oa kama zipi? Kama zipi niambie. Mzee shikamoo.
Marahaba, inaitwa Halidi Juma Changa.
Mzee unaitwa nani? Walidi Juma Chani. Oa mzee, na swali fulani la kizushi nataka nikuulize.
Sawa sawa.
Ya je, mzee, protini imeleta athari gani kwenye vita ya Ukraine?
Kwa kweli vita ya Ukraine ukitaka kuangalia vizuri, Ukraine anaonelewa,
Kwa hiyo protini inaharibu sana mambo.
inaharibu, sio inaharibu kwao tu, yani inaharibu sehemu kubwa.
Mambo ni uko poa, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Rosina.
Unasoma chuo, unasoma wapi?
Nasoma chuo.
Unasoma chuo?
Eh.
Wasikia na swali fulani la kuuliza. Oh, protini imeleta athari gani kwenye vita ya Ukraine? Hatari hizo za vita ya Ukraine nataka hizo, hatari za vita ya Ukraine.
Nini? Sijakusikia vizuri. Rudia tena.
Hatari za vita ya Ukraine nataka kwa Tanzania hapa.
Ah, nikutajie.
Nitajie.
Uchumi una
Nyingine?
street children yani
Kiingereza sasa hicho, msema tena. Sogea basi karibu, mimi sing'ati, mimi sing'ati.
nimesema street children ya.
Unajua mimi sing'ati, sogea karibu basi.
Sawa. Nimesema street children yani increase of street children, yani ongezeko la watoto yatima wanaongezeka.
Watoto yatima, kwa street children ni watoto yatima. Wewe mwanangu ni aje? Wewe kama kwa unaitwa nani mwanangu? Unaitwa Lama. Wewe Lama, na swali fulani la kizushi la kukuuliza mwanangu. Wewe eti protini imeleta athari gani kwenye vita ya Ukraine? Una athari nyingine? Nipe basi athari nyingine mwanangu.
Hatari nyingine mwanangu, hatari yako nyingine labda kuhusu mazingira ya biashara kupanda bei.
Wewe mwanangu ni aje?
Poa baba.
Wewe fresh, unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Shaibu.
Unaitwa Shaibu. Oa mwanangu, na swali moja fulani la kizushi la kukuuliza. Oa mwanangu, protini imeleta madhara gani kwenye vita ya Ukraine?
Kwenye
Kwenye hiyo vita ya Ukraine hiyo.
sijakuelewa.
Kwenye hiyo vita ya Ukraine yani inamaanisha madhara gani yametokea Tanzania hapa, duniani kwa ujumla?
Madhara yaliyotokea yametokea ni mengi,
Kama madhara gani naomba niambie.
kama mauaji, watu wamekufa wengi.
Oa ni aje mwanangu?
Kama kawaida.
Oa kama kawa. Oa unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Joboo.
Unaitwa Juboi. Oa mwanangu, na swali fulani la kizushi la kuuliza. Oa mwanangu, protini imeleta athari gani kwenye vita ya Ukraine?
Nyingi magonjwa.
Nyingi kama. Oa ni aje?
Sawa, niko fresh.
Uko fresh? Unaitwa nani?
Benishi.
Benisha, unaitwa nani? Unaitwa? Oa na swali moja la kuuliza. Mtajibu wote kwa pamoja au mmoja mmoja atajibu? Vyovyote. Oa naanza na oa, protini imeleta athari gani kwenye vita ya Ukraine?
Protini.
Vita ya Ukraine ina athari gani kwenye kwa watu huko?
Maendeleo yanaweza kuporomoka.
Wewe vipi? Wewe vipi?
Inapelekea kushuka kwa uchumi.
Wewe vipi?
Hapa tunaangalia ile Ukraine sinazalisha tu sana sembe, sijui ile unga na mafuta.
Unga na sembe. Ukraine inazalisha nini?
Sembe na mafuta.
Sembe na mafuta. Kwa hiyo inaleta athari gani?
Yaani inavyoendelea ndio vita ndo zitashuka.
Hiyo protini inaleta athari gani?
Yeah?
Inaleta athari gani?
Kushuka kwa uchumi.
Mpenzi mtazamaji wa Habari Kwanza, tumetoka kuwasikia wadau, wazee, watu wazima, wanafunzi wa chuo pamoja na wanafunzi wa shule wakijibu maswali, majibu ya kuchekesha. Jina langu ni Wahabi Rajab, ambapo leo hii nilikuwa na Masuza TZ ambaye ameshuti mzigo mzima. Pia usisahau kusubscribe na kutano na alama notification ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kupitia Habari Kwanza.